Zitakuweje ndoto zake. Amen. Kuna vitu vitatu nataka ujifunze katika habari hii. Yusufu alikuwa na ndoto, alikuwa ana maono, alikuwa amebeba maono makubwa sana ndani yake, maono ya utawala, maono ya ufalme, maono ya mafanikio yalikuwa ndani ya Yusufu. Vitu vitatu ni hivi: kama unaishi maisha yasiyokuwa na maono, unajua umepoteza nafasi kubwa ya kufanikiwa katika dunia. Kama unaishi maisha yasiyokuwa na nini, na maono, kwa sababu first one ni maono, na maono uliyoko nayo hakikisha usipendi kuyaropoka lopoka mbele za watu. Usipendi kuropoka, usipendi kusema mipango yako, plani ulizo nazo, ukapenda kuzisema hovyo mbele za watu. Kwa nini? Kwa sababu shetani ana uwezo wa kuharibu mipango yako kupitia adui zako. Yule unafikiri ni mwema, unaongea naye shida yako, kumbe ndio adui wa maisha yako. Hujanielewa vizuri. Yusufu hakujua kwamba adui wa ndoto yake ni kaka yake. Hakujua adui wa ndoto yake ni ndugu yake. Unaenda kwa wifi yako unaongea kila kitu kinahusu kaka yake, kumbe ndio adui wa ndoa yako. Anampenda mwanamke aliyezaa na kaka yako na kaka yake hakupendi wewe uliolewa na kaka yake. Kwa hiyo wakati unaongea mambo yako, anageuka baadaye anakuja kuharibu maisha yako. Jifunze kuweka kushona mdomo, itakusaidia. Kwa nini? Kilichoponza Yusufu ni kuongea ndoto alizokuwa nazo, ni kuweka wazi mipango aliyokuwa nayo. Mimi nina mipango fulani, nikivuna nitafanya kitu fulani. Wewe tu hautavuna hayo mazao uliyopanda. Simeshawaambia. Mimi nataka nikope niweke bati. Nataka Mama Kondo mpaka atakufa hajaweka bati hapo. Awambie nakopa niweke bati, utakopa hela utapewa, lakini wakati unawaza kuweka bati litaingia jambo ambalo utashangaa ile hela inaisha, halafu kile ulipanga kufanyia ile hela hujakifanyia. Hujawahi kuona? Unapata fedha na ile fedha inaisha, ila ulipanga kabisa kwamba hii fedha nitafanya kitu fulani, lakini fedha imeisha na kile kitu hujafanya nini, haujakifanya bado. Ni kwa nini? Kwa sababu ya kuongea hovyo mambo yako, kuongea hovyo ndoto zako, mipango yako. Sikiliza, watu wanaomwamini Mungu wanamwambiaga Mungu mambo yao, wanamwambia Mungu mipango yao, hawaambii wanadamu mipango yao. Hata siku moja hautasikia mtu anayemwamini Mungu anaenda kwa mwanadamu anamwambia mipango yake. Hautasikia mtu anayemwamini Mungu anaenda kwa mwanadamu anaomba ushauri. Huyu ndugu hapa anaenda kuomba ushauri, yaani yeye na mume wake wamegombana, anaenda kwa mwanamke mwingine kuomba ushauri. Wakati huyo mwanamke anaenda kuomba ushauri kwake, ndoa yake imeshamshinda. Au anaenda kuomba ushauri wa ndoa. Eh? Sikia, nafundisha vitu vidogo sana lakini ambavyo vimebeba maisha ya watu. Kuna jambo lako unalifanya mwanangu, sikia, wewe ulijue na Mungu. Kama ni shida imetokea kwenye ndoa yako, wewe ijue na Mungu. Habari ya ndugu zako hahusiani na ndoa, habari ya ndugu za mume hahusiani na ndoa, habari ya ndugu za mke hahusiani na ndoa. Simama na hilo tatizo lako wewe na mume wako. Utamaliza. Kama kuna kitu kinafanya watu wengi walioana washindwe kurudiana ni kitu kimoja, kwenda kwa ndugu. Mfano nagombana na mke wangu, hapo Mlinga ndio nani baba yangu, sawa, si mzazi wangu amenizaa, au nagombana na mke wake, mfano huyu mama ndio mke wangu, jamaa. Hata kama mfano unachagua mrembo, hata kama mfano sasa, kwa mfano huyu ndio mke wangu, alafu nimegombana naye, nakuja kwa baba. Baba, unajua yule mwanamke ananisumbua, yule mwanamke ni malaya, yule mwanamke ananitukana, yule mwanamke anafanya hivi, ana tabia mbaya. Naongea mabaya yote ya mke wangu kwa baba yangu. Kwa Ninaongea kwa sababu tumegombana. Amen. Hauko wanakaa kikao cha familia. Rudi mama kakae. Pale mke wangu amerudi amekaa. Pale alikuwa amekaa. Hasira zimeshaisha. Tunatamani kurudiana. Kitu tunachowaza. Naendaje kuambia nyumbani? Naenda kuambia nini nyumbani? Kwa sababu nimeshampaka matope ya kutosha. Na ndipo pale unabaki unavaa ujasiri kwamba bora tu niachane. Japokuwa moyo wako ndani unasikia hebu ya maliza tatizo, lakini kwa yale uliyosema yanabaki yanakusuta ndani. Unaogopa watanioneje, watanifikiriaje, watanichukulieje? Lakini kama usingesema mngemalizana wenyewe, bwana, tumemaliza kila kitu kikaenda sawa. Kwa hiyo kuongea mambo yako kwa watu kusaidia kuendeleza kufunga maisha yako, kwa sababu watu wanajua mipango yako ya siri. Haleluya. Amen. Na jambo lingine, ukitaka kufanikiwa kwenye maisha yako, usiuze ndoto zako kwa bei rahisi sana. Mwambie jirani yako, usiuze ndoto zako kwa bei rahisi sana. Unajua, jana niliongea nikasema hakuna mtu maskini, ila kuna watu wako kwenye mifumo ya nini, na wengine wameuza ndoto zao kwa bei rahisi. Yusufu alikuwa na ndoto ya kuwa waziri mkuu. Amen. Anauza na ndugu zake kwa makosa yake ya kuambia ndoto zake. Angenyamaza kimya. Sisi wengine watu tuseme, watu wataona tu umenunua gari wanashangaa mbona amekuja na gari nyingine? Ndio tayari nimeshanunua. Hatusemi kwa sababu ukisema wanakuzuia. Kuna mama mmoja wa mwili amekufa, ameuawa. Alikuwa mfanya biashara mkubwa. Wakati anapanda lori Dar es Salaam, akawa anaongea na rafiki yake kwenye lori na dereva anamsikia. Yaani wenzangu hapa nimeshabakiwa na milioni 2 iko hapa mfukoni, sina shida. Sema hauna shida, okay. Fika Morogoro wakamnywesha madawa ya kulevya, wakachukua pesa zote wakaenda kumshusha Mbeya. Amelewa ajitambui. Madawa ya kulevya yenyewe akawa ni mengi mpaka yule mama akafa kabisa. Wakatoa msiba Mbeya, wanakuja kuzika Rwambuyu pale Iringa. Jiulize kilichomponza lopo. Hicho kilimponza. Maana kama asingesema na milioni 2 wasingemteka. Let me tell you, usipendi kuzungumza mambo yako kwa ndugu. Usipendi kuzungumza mambo yako kwa watu. Jifunze kusimama wewe na Mungu. Jifunze kumwambia Mungu mambo yako. Kwa sababu Mungu ndio msiri wako namba moja ambaye hawezi kutoa hiyo siri hata siku moja. Let me tell you, siku hichi. Msipendi kulaumu nini? Kwamba hawaniombei vizuri, hawana nguvu ya Mungu, ndio maana sifanikiwi. Amejilaumu mwenyewe kwa sababu ndoto yako umeshauza kwa bei rahisi sana. Unaweza kukutana mtu ana biashara. Ni kweli biashara inatakiwa kuwa kubwa, lakini huyu mtu akitoka akaenda kuzini, kile kitu Mungu alitakiwa kukifanya kwenye biashara, Mungu akifanye tena. Manake ameuza biashara yake kwa gharama nafuu sana. Kwa hiyo biashara inashuka chini, ina mwanzo. Ndio maisha ya Mungu yalivyo. Dhambi ina asili ya kumrudisha mtu kule alikotoka. Dhambi inakurudisha mwanzo kabisa, unaanza kuteseka tena mwanzo kabisa. Ndio maana Biblia inasema kimbia dhambi, kimbia, ogopa dhambi. Kwa hiyo dhambi hii unaifanya leo, lakini maisha yako yote yanauzwa, ndoto zako zinakatisani. Januari to December, Januari to December, hana mabadiliko yoyote. Anza kuchunguza maisha yake binafsi. Amen. Anza kuchunguza nini? Maisha yake binafsi, kwa sababu kazi ya Mungu ni kuleta mabadiliko. Lazima yawepo mabadiliko. Kama hakuna mabadiliko, maisha yako binafsi yana mabadiliko. Let me tell you, sikufichi. Angalia, Na ndio watu wengi ambao nawakuta hawasali kanisani au wanakuja kanisani wanaondoka. Ndio wale watu wanaanza kukosoa kanisani, mchungaji amepungukiwa nguvu ya Mungu, sijui fulani sasa hivi nguvu ya Mungu imeshuka. Kwa sababu sio mchungaji nguvu ya Mungu imeshuka, wewe ndio nguvu ya Mungu imeshuka. Umeshajiuza kwa gharama nafuu sana, ndoto zako zote umeziuza. Kwa hiyo wewe ndio nguvu ya Mungu imeshuka.
Na nguvu ya Mungu ikishashuka, basi unaanza kuona makosa ya watu wengine. Ukianza kujiona wewe ni mtu wa kuona makosa ya watu wengine, ujue kuna mahali wewe hauko sawa. Na ukiona mtu yeye kila siku anakuja akija kuongea na wewe, yeye anaongea makosa ya watu wengine, adhifu yeye ni malaika. Let me tell you, huyo mtu muogope sana, kwa sababu kesho anaweza kutembea na mume wako huyo. Nataka nikwambie wazi,
Kesho anaweza kutembea na mume wako. Yaani huyo kutembea na mume wako ni kitu rahisi. Ndio wale watu unakutana anampenda shemeji kuliko mume wake.
Wewe kuona? Anaongea na shemeji, shemeji jamani, unataka kutembelea lini shemeji? We lini we? Mwambie mume wako anakuja kutembelea lini?
Kila kitu, vitu vyote ameumba yeye. Vitu vyote ameumba Mungu, vyote ameumba yeye.
Lakini shida nini? Je, Mungu anapata nini kwenye hicho kitu unachotaka?
Angalia Ana ameomba muda mrefu zaidi ya miaka 8 hakupata mtoto. Ila siku moja akabadili maombi, akasema ikiwa utanipa mtoto mwanaume ndipo nitamtoa huyo mtoto sadaka madhabahuni. Mungu alimpa akumpa? Na yule mtoto baadaye ndio alikuwa nani? Nabii Samueli. Most prophet, yani nabii hatari zaidi kuwahi kutokea kwenye Biblia, Nabii Samueli. Nabii ambaye alikuwa na uwezo wa kuona hata ukajichimbia kwenye mchanga Mwanza, unabii unakufukua kule Mwanza, Nabii Samueli. So nabii cha kuelewa. Lizia Sauli anaenda kwa Nabii Samueli, anatoka nchi moja anaenda mahali pengine, anaenda kama Dar es Salaam, anaenda kuuliza, wiki 2 ng'ombe zimepotea hazijulikani, na pia na sumu katika ulimwengu wa roho anamwambia ng'ombe zimeshapatikana bwana, baba yako ameshapata ng'ombe na sasa hivi akili yake inakufikiria wewe, sio tena ng'ombe. Kwa hiyo usiendelee kutafuta ng'ombe, zimeshapatikana. Lengo lake aambiwe ng'ombe ziko wapi, anaambiwa ng'ombe zimeshapatikana. Na baba yako hawazi kuhusu ng'ombe, anawazia wewe sasa hivi. Sasa hebu rudi kijana. Nabii mkuu anazumu hatari, hatari sana. Lakini ndio yule mtoto ambaye mama yake aliomba akasema, ukinipa mtoto mwanaume nitakutolea wewe Mungu kama dhabihu, kama sadaka. Maana yake Mungu anachotaka ni kila kitu wewe unachokitaka kiwe kinampa yeye utukufu, awe anapata faida kwenye hicho kitu ambacho wewe unakitaka kwake. Anapataje faida? Ufalme wa Mungu ulioko duniani hauongozwi na Mungu duniani, unaongozwa na watu ambao Mungu amewaamini na kuwateua kuwaweka duniani ili wawe wasimamizi wa ufalme wake. Kama wilaya ya Kilosa haiongozwi na Rais Samia Suluhu, inaongozwa na nani? Shaka Abdu Shaka, si ndio? Shaka Abdu Shaka ambaye ameaminiwa na rais kusimama Kilosa kwa niaba ya rais. Amen.
Kwa hiyo huwezi ukaenda kwa rais Ikulu kwamba una shida, unatakiwa uende kwa Shaka Abdu Shaka, mheshimiwa mkuu wa wilaya yetu ya Kilosa,
ndio uende kumwambia. Kwa hiyo ukikutana na Shaka Abdu Shaka ni sawasawa umekutana na Rais Samia. Na ndio maana Shaka Abdu Shaka anapokuja hapa au anaposoma pale, yeye anasimama kama mkuu wa ulinzi na usalama wa wilaya. Kwa hiyo OCD wa wilaya yuko chini ya mkuu wa wilaya, vituo vyote vya polisi viko chini ya mkuu wa wilaya. Kwa hiyo kama ndugu yako amekamatwa, mkuu wa wilaya anayo amri ya kupiga simu moja tu, alo, nataka fulani bin fulani afunguliwe, hana mashtaka na akaachiwa huru. Ndio maana mkutano wote wa mkuu wa wilaya lazima utakuta polisi wako pale, kwa sababu yule ni bosi wao. Yaani mkuu wa wilaya ni bosi wa polisi wilaya hii, na mkuu wa mkoa ni polisi ngazi ya mkoa.
Na mkuu wa nchi ni bosi wa majeshi yote ya nchi. Kwa hiyo dunia inaongozwa na ufalme wa Mungu, lakini haisimamiwi na Mungu, inasimamiwa na watu ambao Mungu amewaamini. Sasa Mungu anachotaka, anahitaji mama huyu, anahitaji mtoto. Okay, anahitaji mtoto. Sasa Mungu ananufaika nini? Mungu anachotaka, okay, mama huyu anahitaji mtoto. Je, hivi huyu mama nikimpa mtoto, amekaa miaka mingapi bila kupata mtoto? Amekaa miaka 6. Je, huyu mama nikimpa mtoto ataondoka kanisani au atakaa kanisani? Mungu anaangalia anasema, ah, huyu mama shida yake ni mtoto. Akishampata mtoto hana haja na kusali Mungu wangu. Ila akiangalia anasema huyu mama akishapata mtoto huyu atamwambia mama fulani aje kuombewa, atamwambia mama fulani, huyu atakuwa ni chanzo cha watu wengine kuja kanisani. Mwaka uishi. Mwaka uishi ameshazaa. Ameshazaa. Kwa hiyo maana yake Mungu ana manufaa na huo ujauzito. Kuna kitu Mungu atapata kwa huyo mtoto. Kwa hata kama huyu mama hajaomba, anapata mtoto. Ndio maana leo kuna watu wengi wanaomba watoto, hawapati watoto. Kwa sababu shida sio kuomba mtoto. Shida ni kama Mungu atapata nini baada ya kupa huyo mtoto. Anufaika nini? Angalia mtu mmoja kwenye Biblia. Yesu anamponya. Alafu huyo mtu anaenda, anaambia unajua yule ni Freemason. Anaambia awe Freemason sijui. Ninachojua nilikuwa mgonjwa na sasa nimepona. Ndio maana nisikie vizuri. Ukitaka kuyadhibiti matatizo ambayo yamekuwa yanajirudia kwenye maisha yako, amua kitu kimoja. Kama umeombewa kanisani, amua kukaa hapo kanisani. Alafu amua kumtumikia Mungu. Hii ni umekata mizizi ya matatizo ambayo yanaendelea kwenye maisha. Ila ukiombewa usikae kanisani. Mungu alikuponya, inawezekana alikuponya kwa sababu kuna njia mbili za Mungu kuponya. Kwa niaba yako au kwa niaba yangu. Ndio maana usipokuwa na baba sahihi wa kiroho, maisha yako yanaweza yakaendelewa kufungwa na kufungwa na kufungwa na kufungwa na kufungwa na usifanikiwe. Na ukimpata baba sahihi wa kiroho, kuna possibility kubwa ya maisha yako kufanikiwa. Kwa nini? Wakati mwingine Mungu anafanya kwa sababu ya huyo baba. Sana kuelewa. Nimalizie.